Katibu katika idara ya vyuo vya kiufundi na anuwai Esther Mhoria amewataka walimu wakuu katika vyuo vya mafunzo ya ualimu nchini kushirikiana na vyuo vya kiufundi na anuwai katika kuboresha elimu.
We are moving to a level of development in our country where we need the skills. In any case, at your level, the CBC curricula has already been introduced. CBC has everything to do with the practicum. So for you to produce the teachers who are going to teach the practicum, we need to partner, we need to work together. And somebody somewhere said, you cannot continue doing the same thing the same way and expect different results.
Mhoria amesema ushirikiano huo utaboresha katika kufanya mazoezi kwa kutumia vifaa vilivyoko katika baadhi ya shule za anuwai.
Map out the teachers' training colleges and the TVET institutions that are in the same geographical area. All right? After we have mapped out, I am not in a position to say exactly how long the mapping is going to take, but we are going to roll it out as soon as immediate, because this is a conversation we have already had, and this is a government that does what it says.
Mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa vyuo vya mafunzo ya ualimu nchini Saul Baraza amepongeza hatua hiyo ya serikali kwani vyuo vingi havina vifaa.
Kwamba kuna masomo mapya ambayo yanatakikana tuweze kuwafundisha wanafunzi wetu, na vyuo vingi vya walimu havina vifaa ambavyo vinahitajika, na kwa hivyo tunakaribisha pendekezo la ushirikiano kati ya vyuo vya walimu na vyuo vya kiufundi.
Baraza hata hivyo amepongeza hatua ya serikali ya kupunguza masomo pamoja na kiwango cha kujiunga na vyuo vya mafunzo ya ualimu kutokana na uchache wa wanafunzi waliokuwa wakijiunga navyo. Frederick Kaike, K24, Mombasa.